Aidha mtazamaji, hapo jana vyama vinavyohusishwa na mgombea wa chama cha ODM Harrison Kombe viliendelea kunadi sera zake huko Magarini, vikidai ndiye mgombea bora na kuwataka wakazi kumpigia kura na kutoyumbishwa na mwaniaji wa DCP Stanley Kenga. Aidha, muungano wa upinzani ukiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na umepiga kambi katika kaunti hiyo hiyo kumvumisha Kenga, wakidai yeye ndiyo kiongozi bora na kupuuzilia mbali madai kuwa mwaniaji wa chama hicho alijiondoa kinyang'anyironi baada ya kulipwa shilingi milioni 300. Yagena Mbeka anaripoti zaidi.
Uchaguzi wa Magarini ambao unalenga kuashiria ubabe wa chama cha ODM eneo la Pwani ukikaribia, kikosi cha viongozi wa ODM pamoja na wale wa Pamoja African Alliance hii leo walitua eneo la Mambrui kumvumisha mwaniaji wao Harrison Garama Kombe. Kwa mujibu wao, mwaniaji huyo ambaye ushindi wake wa mwaka 2022 ulitupiliwa mbali na mahakama kwa udanganyifu, amesema alikuwa bora kuliko mshindani wake wa karibu Stephen Kenga wa DCP.
Tayari tumezulumiwa, na kama tushadhulumiwa, huo mwaka na nusu uliobaki, wacheni nikamilishe kile ambacho nimekipanga kwa miaka 5.
Manake kura ya tarehe 27 tuipige na malengo na sababu, si kupiga tu kutafuta mbunge.
Kundi hilo likiamba ngoma upande wao, kinara wa Wiper Stephen Kalonzo pamoja na viongozi wengine wa upinzani pia nao wametua Magarini, wamempigia debe Kenga wakidai kuwa ushindi wake ungewapa nguvu wa kumtimua Rais William Ruto ifikapo mwaka 2027.
Ni lazima tuwapeleke nyumbani, na kwa muda mfupi ule umebakia tuhakikishe kwamba yale tumeyakosa kwa miaka mingi, kwa muda mfupi huu tutashuhudia yakifanyika kwa uongozi bora ambao tunaenda kuleta hapa kwetu.
Nilikuwa na winda. Kwa hivyo Nzai tukamwambia wachia ndugu yako huyu, alafu huyu achukue usukani wa kuendesha bendera ya sisi wapinzani, na sio wapinzani kwa milele, wapinzani tu kwa kipindi ambacho kimesalia.
Siku zinapojongea ndipo kinyang'anyiro kikali baina ya upinzani na chama cha ODM ambacho kina msukumo kutoka kwa serikali kuu, mbivu na mbichi ikibainika siku 9 zijazo. Ugena Mbeka, NTV.